Na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu. Kwa majina yangu ni mtumishi wa Mungu John. Nashukuru Mungu kwa nafasi na fursa hii ambayo ameweza kunipea ili niweze kunena nanyi mawili matatu ambayo ni kuhusu kujiandaa kwa ajili ya ufalme wake ambao unakaribia kuja. Najua kuna jumbe nyingi sana ambazo tunaendelea kushikiliza kwa watumishi wa Mungu katika mitandao, na pengine watu wengi hawadhani ya kwamba tuko katika nyakati za mwisho na mambo yako karibu kufika ukingoni. Ndiposa Mungu anasema katika kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7, atendi jambo kabla hajawajulisha watu wake watumishi wa manabii. Kwa maana kabla ya kufungwa kwa lango la neema ni lazima watu wote waweze kujua ukweli. Kwa maana tunajua kwamba dunia hii ilitekwa nyara na yule mwovu kupitia kwa uongo. Wazazi wetu wa kwanza walidanganywa na wakanyang'anywa yale ambayo Mungu alikuwa amewapea. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu ni lazima watudhihirishie ukweli. Anataka malaika wajue ukweli na pia nasi tujue ukweli, tuuelewe ukweli, tujue ni kwa nini shetani Mungu hajamuangamiza na ni kwa nini alimpea nafasi hii kubwa, ijapokuwa alifanya dhambi na akatupa kutoka mbinguni mpaka hapa duniani. Tunaona ya kwamba Mungu alidhihirisha upendo wake kwa kumtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili tuweze kuja kufunuliwa ukweli na kuzijua njia za Mungu na pia kujua tabia ya Mungu, tuweze kuielewa na ili tuweze kukaa na mwenendo huo, tuchague either kuwa kubali Yesu tupate uzima wa milele ama tumkatae tuweze kupotea milele. Kwa hivyo kabla tujaweza kuingia, ningetaka tuweze kupata ombi na ili Mungu wetu tuweze kupata kuongozwa na Roho wake. Tuweze kupata ombi. Mtakatifu na Mungu wetu ishie mahali pa juu mbinguni, Mungu wa mbingu na nchi, ni asante kwa nafasi umenikirimia mimi mtumishi wako mdhaifu. Nanyenyekea miguuni pako nikiomba msamaha wa dhambi, kwa maana mimi ni kiumbe dhaifu. Ni mtu ambaye ametengenea, ameundwa na dust, Mungu wa neema. Na kwa hivyo nahitaji nguvu zako ili ninene yaliyo yako, nisinene kinyume na wewe, wala nisinene maneno ya kujipendekeza kwa watu, bali ninene yaliyo yako ya kuwavuta wengi kwako na wajue ya kwamba wewe unatupenda. Nihurumie mimi mtumishi wako, uniondolee kiburi na mambo ambayo yote ambayo yanaweza kuniinua mimi badala ya kuinua jina lako. Nikupitia kwa jina la mwanao Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amina. Tunaona ya kwamba kama vile nimetangulia kusema ni ya kwamba mapenzi ya Mungu ni ya kwamba aweze kutuokoa, na anapotuokoa si kutuokoa tu, tunaokolewa kwa kujua ukweli, kwa maana tayari tumeshaingia kwa uongo. Tumeshaingizwa kwa uongo na yule mwovu na akatudanganya. Na kwa hivyo mapenzi ya Mungu ni ya kwamba atuokoe. Unaposoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 4 inasema ya kwamba, hebu tusome tuone, ambaye hutaka watu waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa hivyo Mungu hutaka watu wote waweze kuokolewa na tuweze kupata kujua yaliyo kweli. Si kuokolewa tu. Kwa maana unaweza enda uokoe mtu tu, lakini umwambie kwa nini umemuokoa, umwambie nini kilikuwa kimeendelea. Lakini Mungu anataka tuokolewe kwa kujua ukweli. Yesu mwenyewe anasema, tunaposoma katika kitabu cha Yohana 8, tunaposoma katika kitabu cha Yohana 8 mstari wa 32, Yesu mwenyewe anasema ya kwamba tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hivyo tunapofahamu kweli, tunapoifahamu kweli tunawekwa huru. Wengi katika dunia hii hawajishughulishi kujua kweli ya Mungu. Wanajishughulisha kuendelea kuwa molded na karakta ya dunia ama tabia ya dunia ambayo inawatayarisha kwa alama ya mnyama. Lakini tunapoendelea kujua ukweli, tunatiwa muhuri ya Mungu. Unaposoma katika kitabu cha Isaia 8, Isaia 8 mstari ni wake ni wa 16, inasema ya kwamba ufunge huo ushuhuda ukaitia muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Kwa hivyo Mungu kututia huo ushuhuda na ukweli wote ndani ya mioyo yetu, huo ndio ametukomboa. Ametukomboa Kwa kujua kutufundisha ukweli ambao ametufundisha kupitia kwa mwanawe. Maandiko inasema katika kitabu cha Waebrania kwamba Mungu amenena nasi, ambaye alikuwa ananena nasi kupitia kwa manabii, amenena nasi kupitia kwa mwanawe siku hizi za mwisho. Kwa hivyo Mungu ametuma mwanawe ili aje atudhihirishie tabia ya Mungu, atukomboe kwa kutukomboa kwa kutufia, kwa kutuondolea dhambi zilizotangulia, na pia aweze kutujulisha yaliyo kweli, tuondolewe katika uongo. Lakini tunaambiwa kwamba watu wengi hawapendi ukweli. Unaposoma katika kitabu cha Yohana 3 mstari wake wa 20 nasema ya kwamba Yohana 16, hebu tusome katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 20. Nasema ya kwamba mstari wa 20 nasema ya kwamba maana kila mtu atendaye dhambi mabaya huchukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Na unaposoma 19 inasema ya kwamba na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru. Kwa hivyo watu unakuta ya kwamba badala ya wapende nuru iwaokoe, wanapenda bado giza. Wanaendelea kupenda mambo ambayo ni ya uongo, ambayo shetani anaendelea kuwadanganya watu na kuwafanya kuwa wapotoke kila wakati. Kwa hivyo siku ya leo ndiposa nimekuja kuwaelezea mambo kuhusu wokovu wetu na vile Mungu alivyouleta wokovu wetu na akawaahidi wazazi wetu wa kwanza pale shambani Edeni. Tunaona ya kwamba tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo, tunapoingia sasa katika leseni yetu siku ya leo ambayo inazungumzia wokovu wetu na njia pekee ya wokovu ambayo ni Yesu Kristo. Tunaona ya kwamba tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo 1:26 tunaona Mungu akimwambia mwanawe pale Edeni ya kwamba tumuumbe mtu. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hivyo Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura yake na mfano wake, mambo mawili. Sasa kile kilichopotea wakati mwanadamu alipoanguka dhambini, alipodanganywa na shetani pale Mwanzo 3, alipokula lile tunda ambalo Mungu alikuwa amemkataza. Tunaona ya kwamba kile kilifanyika ni ya kwamba mfano wa Mungu uliweza kupotea, lakini sura ya Mungu iliweza kubaki, lakini mfano wa Mungu uliweza kupotea. Tunaposoma katika kitabu cha Mhubiri 7 mstari wake ni 29 inasema ya kwamba tazama hili nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyoofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Kwa maana mwanadamu aliumbwa kwa sura yake Mungu na kwa mfano wa Mungu. Lakini shetani akaja akamdanganya ya kwamba utakapokula lile tunda hautakufa hakika, lakini utafanana na nani? Na Mungu, utakuwa kama Mungu sasa. Unajua Mungu, mwanadamu alikuwa ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa akaambiwa ya kwamba utakuwa kama Mungu, yani independent, ya kwamba hautakuwa unategemea mtu yeyote, wewe ndio utajitegemea wewe mwenyewe. Lakini tunaona ya kwamba badala ya mwanadamu aweze kujitegemea yeye mwenyewe, alijikuta ya kwamba yeye mwenyewe anaomba omba sasa. Amekuwa uchi, amekuwa uchi, na anapokuwa uchi anakuwa sasa kila kitu anategemea sasa apewe sasa. Kwa maana sasa hata yule aliyemdanganya alikuwa amekaa pale pembeni wakati mwanadamu alikuwa anakimbia kimbia akiwa anajificha huko kwa majani, akiwa uchi, akiwa sasa anajitengenezea nguo. Shetani hakumwambia kwamba wewe endelea, wewe utulie tu, mambo itaenda vile. Lakini kumbe mwanadamu baada ya kudanganywa na shetani, yeye mwenyewe alianza sasa kujificha yeye mwenyewe peke yake. Lakini Mungu kwa ajili ya upendo, mwanadamu alikuwa anajificha kwa maana hajui kifo kitakuja aje. Alikuwa ameahidiwa na Mungu kifo kitakuja, na ameshuhudia kwamba utukufu ule alikuwa amevikwa na Mungu umeweza kuondoka. Kwa hivyo akajua ni kweli kifo vile Mungu alimwahidi kitafanya nini? Kitakuja. Lakini kwa sababu Mungu hawezi kudanganya, aliona na kwa sababu mwanadamu ameingia dhambini na ni lazima kifo kiweze kuingia cha milele kwanza, si kama hiki tunakuvanga ya kwamba unakufa lakini tutafufuka. Sasa Mungu akaona ni afadhali yeye atoe mwanawe Yeye agharamike kwa ajili yetu. Tunakumbuka kisa cha Abrahamu na Isaka. Abrahamu alipoenda kutoa kafara ya mwanawe, Mungu alimwambia, sitaki kafara ya mwanao, nataka utoe ile kondoo ambaye Mungu alijionea yeye mwenyewe. Kwa hivyo pia nasi hatungeweza kujitolea kafara sisi wenyewe ya kujiokoa. Mungu aliona ni heri yeye mwenyewe agharamike ili tusione kana kwamba ni sisi tumejiokoa. Akagharamika, akatoa kafara ya mwanawe pekee Yesu Kristo, ambaye alifananishwa na mfano wa mwanadamu kamili. Alikuwa mwanadamu kamili. Yesu akiwa hapa duniani alikuwa na tabia ya uungu ama divine character, lakini hakuwa na uungu, hakuwa Mungu hapa duniani. Alikuwa mwanadamu 100%. Kwa maana ingekuwa hivyo, Shetani alikuwa kile alikuwa anataja ni ya kwamba hakuna mtu ambaye angeweza kujiokoa akiwa mwenye dhambi, akiwa na mwili wa damu na nyama, aweze kutii amri za Mungu. Lakini Yesu alifaulu kufanya hivyo. Ile divine character aliweza kuilinda mpaka mwisho, mpaka mwisho kifoni, mpaka mwisho akafa. Akatuonyesha kwamba hata sisi tutanaweza tutakapomkubali na atuondolee dhambi za kwanza, na pia tuweze kumkubali awe kiongozi wetu, tunaweza shinda kwa maana yeye ameweza kushinda. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mwanadamu alipoanguka dhambini na Adamu ndiposa anajificha kwa Mungu, kwa maana hata zile nguo alizozitengenezea hazingeweza kuja mbele za Mungu, angeweza kujidhihirisha kwa Mungu akiwa na zile nguo, kwa maana ni yeye amejitengenezea. Kwa hivyo ili uchi wake uondoke, Mungu ilimbidi yeye mwenyewe atengeneze nguo ampatie, ampambe. Tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo 3:22-21, tunaona kwamba Mungu aliweza kumtia, kumfunika, kumvalisha nguo yeye mwenyewe, kwa maana zile nguo ambazo mwanadamu angeweza kujivalisha hazingeweza kumuokoa. Tunaposoma katika kitabu cha Yeremia 13 mstari wa 23 inasema ya kwamba, tusome tuone vile maandiko inavyosema ni ya kwamba, je, mkushi aweza kujibadili ngozi yake au chui madoadoa yake? Kama aweza, ndipo na ninyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya. Kwa hivyo sisi tuliozoea kutenda mabaya kutoka kwa wazazi wetu wa kwanza Adamu, hakuna mtu anaweza kujibadilisha. Hakuna mtu anaweza kujibadilisha. Kwa nini? Kwa maana Mungu aliona huo hivyo, na akaona ya kwamba mwanadamu mahali ameingia sasa, hata amri hazingeweza kumuokoa. Ndipo tunaambiwa kwamba amri, hakuna sheria haiwezi kutuokoa. Kwa nini? Kwa maana sheria inakuja inatuambia kwamba usitende hivi, na ukitenda hivi mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kwa hivyo ilibidi kwanza Mungu aondoe hiyo mauti kwanza kupitia kwa kifo cha mwanawe, ili atuondolee dhambi zilizotangulia, ili tupate neema ya kuendelea, ili Yesu sasa anakiri sheria zake mioyoni mwetu, tuweze kuwa watu ambao wamesamehewa dhambi. Tunaposoma katika kitabu cha Warumi 3 mstari wa 20 nasema ya kwamba kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake Bwana zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hakuna mtu ambaye angeweza kuhesabiwa haki kwa ajili ya kutenda sheria, na si kusema sheria za Mungu zimeondoka. Maandiko yanatuambia kwamba tumeokolewa kwa neema. Ni kumaanisha kwamba, for example, tunapoangalia wana wa Israeli walipokuwa wanatoka, safari ya wana wa Israeli by the way ni safari inayotufundisha wokovu kamili. Kwa maana wana wa Israeli kwa kutii kule waliambiwa kwamba tengenezeni Pasaka ambayo ilikuwa inaonyeshana vile Yesu atakavyokufa msalabani. Wakala ile Pasaka waliokolewa hata kabla hawajajua amri za Mungu. Lakini kwa kukubali ile Pasaka ile Mungu aliwapea pale Misri, walipokubali hiyo wakaokolewa. Lakini waliokolewa bado kuwa hawajatengenezwa tabia zao. Mungu alikuja kuwapea amri zake walipofika katika mlima wa Sinai. Kwa hivyo tunaona kwamba waliokolewa kwanza kwa neema, kwa kukubali hiyo tu kafara ambayo Mungu aliwaonyesha wafanye ya Pasaka, wakaokolewa bila kufanya jambo lingine lolote. Lakini akaanza kuwafundisha sheria zake na tabia yake wakiwa Sinai. Kwa hivyo pia nasi tuliokolewa kwa neema, ili tuje tufundishwe polepole na Mungu. Tunapokubali hiyo kafara Mungu alitoa, anatuondolea kwanza zile dhambi zote zilizotangulia na wazazi wetu.
Ambazo tulirithi kutoka kwa wazazi wetu au akina Adamu na wale wengine. Hata nashindwa kwa wakati huu, unakuta kwamba watu wana categorize dhambi. Unakuta kwamba dhambi hizi ni za mbuzi, hizi ni za kondoo, hizi ni za nini, hizi ni za Yesu, ni za kanisani. Hakuna kitu kama hicho. Dunia sisi zote tuliweza kufiwa na Yesu pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, na anatuondolea kwanza dhambi zilizotangulia ili tuenende, aanze kutupa neema ya kuendelea. Tunaposoma katika kitabu cha Warumi 3 mstari wa 25 inasema ya kwamba ambaye Mungu amekwisha kumweka upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kusiachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Kwa hivyo dhambi zote zilizotangulia kufanywa, hatuna haja tena ya kutoa kafara kwa ajili ya dhambi hizo, kwa maana Kristo aliweza kuzivia. Tunaposoma katika kitabu cha Waibrania pia, Waibrania 4 mstari wake ni wa 16 inasema ya kwamba basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema. Kwanza tunapokea rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tunapokaribia kiti cha rehema, tunapata neema kwa rehema kwanza. Rehema is a mercy, mercy ni kumaanisha kwamba tumepata kuhurumiwa, tumeondolewa yule mzigo tulikuwa nao. Alafu sasa tukapewa neema ya kuendelea. Neema nayo ni gani? Yesu kunakiri amri zake ndani yetu. Sasa inakuwa tabia yetu. For example, tunapoona yule mama ambaye alikuwa ni mwasherati, ambaye ni Mary Magdalene, tunaona kwamba alipokuja kwa Yesu alikuwa ameletwa na sheria kwamba sheria zinasema aangamie, kwa maana amekutwa akifanya uasherati. Lakini alipoletwa kwa Yesu, Yesu akawa ndiye neema sasa. Yesu akamwambia amepata neema kwanza, akaondolewa hiyo dhambi ambayo alikuwa amefanya uasherati. Alafu sasa akaambiwa enenda na usifanye dhambi tena. Kwa hivyo akapewa rehema ya kutofanya dhambi tena, kuonyeshana kwamba nimekuondolea mzigo, sasa chukua tabia nzuri ya kutofanya dhambi tena, na dhambi ni uasi wa sheria. Kwa hivyo tunaona ya kwamba yule ambaye amesamehewa, ambaye ameokolewa katika kifo, aishi tena kwa ajili yake, anaishi kwa ajili ya yule ambaye amemuondolea kifo. Unaposoma katika kitabu cha Wagalatia 2 mstari wa 22 inasema ya kwamba 20 inasema sorry, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Kwa hivyo hatuishi tena kwa ajili yetu sisi. Tunaishi kwa ajili ya Yesu ambaye alijitoa kwa ajili yetu. Pia nasi tunajitoa. Sasa kafara ile tunaweza toa kwa Mungu si kumtolea mbuzi tena. Kafara ile tunaweza toa kwa Mungu si kumtolea si kutoa fedha zetu sana. Kwanza ni kujitoa sisi wenyewe. Tunapojitoa mali hizi zingine zote zinafuata. Tunakuta kwamba tunatoa mali zetu kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa maana tumejitoa sisi wenyewe. Lakini unakuta wengine wanaenda wanaiba, wanavunja amri za Mungu, wanatoa hizo fedha kwa kanisa. Hawezi ukamuonga Mungu. Unapo wengine wanaenda wanafanya uasherati, wanakuja wanasema oi, nimefanya dhambi, wanatoa ati fedha. Au kuna hiyo huwezi ukasaidia. Mungu anasema katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza ni ya kwamba, Warumi 12 nasema ya kwamba, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa hivyo tunapojitoa miili yetu, sisi sasa tunakuwa tumejitoa kwa Mungu na tunajitoa kwa Yesu. Hakuna mtu ambaye amekufia, hakuna kitu unaweza kumpea kimpendeze. Hakuna kitu unaweza kumpea ati oh, umenifia, shika hizi 10,000, anaona kama ni madharau. Mimi nikufia wewe unipee 10,000 ni ya nini? Lakini unapojitoa unakwambia mimi nimejitoa kwako, kwa maana hata ulikuwa umenifia, pia nami nimejitoa kwako. Hiyo ni jambo ambalo umefanya la busara. Kwa maana unapojitoa kwa mtu, hakuna kitu utaona ngumu kumfanyia.
Na ndiposa unaona ya kwamba kafara ya kwanza ya mwanadamu kwa Mungu kumfanyia ni kujitoa yeye mwenyewe. Usipojitoa wewe mwenyewe, ibada hizi zingine zote unafanya ni bure. Kwa maana ibada ya kwanza ya kumtolea ni kujitoa sisi wenyewe, na kwa kicho, tukiwa na kicho, na kwa unyenyekevu sana, tukijua kwamba huyu alitufia, ndiye alituumba, kila kitu tunapata kwake. Tunaona ya kwamba kutoa hiyo kafara Mungu alitoa, inastahili na sisi tuweze kujitoa zaidi, tukijua kwamba tumeokolewa kwa mauti ya milele na tunaishi kwa ajili yake. Na kwa hivyo tunapoona ya kwamba tiketi ya mbinguni, tiketi ya kuingia mbinguni si fedha zetu, si kufanya ibada ama nini, bali tiketi ya mbinguni si kanisa vile watu wanavyodhania kwamba unapokuwa katika kanisa hili. Ndiposa unaona watu wengine wamejiweka katika madini, dini fulani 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 nyingi, wanasema dini yetu ndio inatupeleka mbinguni, dini yetu inatupeleka mbinguni. Uongo. Tunapokuja kupima hizo dini zote, unakuta hakuna dini inapeleka watu mbinguni. Kwa nini? Tunaposoma katika kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 14 tunaona ya kwamba ukisoma kuanzia pale mwanzo tunaona mfano Mungu Yesu alipeana ya mfalme mmoja alifanyia kijana yake harusi. Halafu akawa na sasa ni kusherekea hiyo sherehe ya harusi. Halafu sasa siku ya kusherekea akaita wageni kwanza, wale walioitwa wakakataa. Akaita wengine wote wema kwa wabaya, wote wakaingia kwa harusi. Walipoingia wote walidhania kwa maana wameitwa, sasa harusi haina control, ni kuingia tu. Na ndiposa yule mwenye harusi akaja, yule mfalme akaja kutazama, hakuja kuhesabu ni wangapi wametoka kwa kanisa ama kwa dini fulani. Alikuja kuhesabu ni wangapi walio na vazi la harusi. Vazi la harusi. Yesu hakuja ili atuorganize tuwe madini, dini nyingi tumwabudu hapa duniani tukiwa na dini nyingi. Hapana. Tunaposoma inasema ya kwamba katika mstari wa 13 inasema, 12 inasema, akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe una vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa hivyo tunaona ya kwamba entry ya mbinguni ama mahali pa kuingia mbinguni ni tabia nzuri ama ni vazi la harusi. Vazi la harusi ni nini? Vazi la harusi ni nini? Tunaposema vazi la harusi ni nini? Katika kitabu cha Ufunuo 19 mstari wake wa 7 na wa 8 inasema ya kwamba, na tufurahi tukashangilie tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekunja, na mkewe amejiweka tayari. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa hivyo tunaona matendo ya haki ya watakatifu, hiyo ndiyo kitani nzuri ambayo, hiyo ndiyo kitani nzuri ambayo ni ya kuingia katika harusi ama katika ile the supper ambayo tumeandaliwa ya harusi. Unajua baada ya harusi kuna kuanga na kitu kinaitwa mahali pa watu wanaenda kulia sasa chakula na kusherekea sasa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba sasa Mungu ameandaa hiyo sherehe, na hiyo sherehe tumealikwa sisi wote dunia nzima. Na tunapoalikwa tunaambiwa ni lazima tutafute vazi la harusi. Hili vazi la harusi linatoka wapi? Tunaposoma katika kitabu cha Ufunuo 3 inasema ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 18 inasema, nakupa shauri ununue kwangu, huyo ni Yesu anazungumza, dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kuipaka macho yako upate kuona. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kujiokoa yeye mwenyewe ama kutafuta vazi la harusi.
Kwa yeye, kwa maana akitafuta vazi lake la harusi kivyake, atakuwa ni kama vile Adamu alifanya tu, alijitengenezea nguo, lakini ile nguo haikumvaa kwa ajili ya kwenda mbele za Mungu, kusimama mbele za Mungu. Kwa maana nguo zetu, tunaposoma katika kitabu cha Isaia inasema ya kwamba haki yetu imekuwa kama nguo ambayo imeraruka. Isaia 64 mstari wa 6 inasema ya kwamba vazi letu, nguo zetu zimekuwa, haki yetu imekuwa kama vazi ambalo limeraruka, ambalo kwa hilo hatuwezi tukajiokoa, kwa maana vazi letu limeweza kuraruka, hatuwezi tukaenda mbele za Mungu. Tunaposoma katika kitabu cha Isaia 64 mstari wa 6 inasema, kwa maana sisi zote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anaweza simama na nguo yake mwenyewe ama matendo yake mwenyewe. Mungu angetukubali mbinguni kila mtu na matendo yake, ati mimi ni mzuri, nilizaliwa nikiwa mzuri. Hiyo matendo yako ni yako. Matendo ile inayotuwezesha kuingia mbinguni ni ya matendo ambayo tumepewa na Yesu yeye mwenyewe. Hebu tusikie maandiko inasema nini tunaposoma katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 29 inasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hivyo Mungu, kama vile nilivyotangulia kusema, Mungu alituma mwanawe Yesu Kristo tufananishwe na mfano wa mwanawe. Kwa maana tabia yetu haiwezi kuturuhusu kuingia mbinguni. Lakini tabia ya Yesu hiyo ndiyo inayoturuhusu kuingia mbinguni. Na ingekuwa dini zote zingeweza kukubaliana, kila mtu tung'ang'anie kuwa na tabia ya Yesu. Na tabia ya Yesu inapatikana wapi? Kwa amri za Mungu. Kwa amri za nani? Za Mungu. Tunaona ya kwamba ijapokuwa tumeokolewa kwa neema, Yesu kuna kazi njema ambayo anayafanya tunapomkubali ya kututengeneza tuwe na tabia ya nani? Ya Mungu, ambayo ni amri za Mungu. Hakuna, ndipo Yesu anasema ya kwamba kama mnanipenda mtatii amri zangu. Hebu tusome katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 15 inasema ya kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hivyo tunapopenda Yesu, kama vile watu wote dunia nzima wanavyokiri ya kwamba wanampenda Yesu, lakini sasa kumpenda huko tunakupima kwa kutii amri zake. Amri zake anasema watu wale ambao wamewatenga katika dunia ili waweze kusimamia ukweli ni wale wanatii amri za Mungu. Si kusema kwa midomo, si kusema kwa midomo. Tunaweza sema kwa midomo, anasema watu wengi wao watu wananikula kwa midomo. Unaposoma katika kitabu cha Marko 7 anasema kwamba watu hawa uniheshimu kwa midomo, lakini male mambo wanayofanya ni mapokeo ya wanadamu, wala si amri za nani? Si za amri za Mungu. Anasema katika kitabu cha Mathayo 7:21 anasema ya kwamba si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Na kwa sababu hiyo mapenzi ya Baba yake tuliweza kushindwa, ndiposa kwanza akaja akatufia ili tuweze kuondolewa hiyo laana ambayo ililetwa na dhambi. Alafu tena atufundishe tabia ya mbingu. Tabia ya mbingu. Ndiposa anasema katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28 na 29, njooni kwangu ninyi nyote mmebeba mizigo mizito, mmesumbuka na kubeba mizigo mizito. Hebu tusome tusikie. Anasema Mathayo 11 mstari wa 28 29 inasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Alafu anatupea ushauri. Tunapo kwanza enda kwake tunampelekea mizigo, anatupea nira yake. Nira yake ni gani? Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu na wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hivyo tunapoenda kwa Yesu tunajifunza tabia yake. Tabia ya Yesu ni gani? Kitu cha kwanza, tabia ya Yesu, tabia ya shetani ni kujiinua.
Kwa maana shetani alijiinua mbinguni akasema angetaka kiti chake kifike mbinguni aweze kuabudiwa. Naye Yesu ijapokuwa alikuwa na mfano wa Mungu, tunaposoma katika Wafilipi 2 mstari wa 5 kuteremka, alijinyenyekeza akaacha huo nafasi ya kuwa na uungu, akaacha akajinyenyekeza, akawa mwanadamu, akafa kifo cha msalabani. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hizo tabia mbili, aidha wewe uko na tabia ya shetani ya kiburi ama tabia ya Yesu ya kujinyenyekeza. Unapokuwa na tabia ya Yesu ya kujinyenyekeza, maandiko yanatuambia kwamba unampea Mungu nafasi ya kukufundisha. Tunaposoma katika kitabu cha Zaburi 25 mstari wa 9 inasema ya kwamba wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake. Kwa hivyo tunapochukua tabia ya Yesu ya kufundisha ya upole, anatufundisha njia zake. Lakini saa hii watu wengi wamepotea kwa maana tuko na kiburi, kiburi cha dini, kiburi cha kwamba najua. Unakuta ya kwamba hatutaki kwenda kwa Yesu, kwa Mungu, na yeye Mungu akiona tuko na kiburi, atufunulii kwa Roho wake. Kwa maana Roho wake ni Roho wake anataka tuweze kuwa na tabia ya mwanawe Yesu Kristo ambaye ni ya upole, ili tufundishwe na Mungu. Lakini saa hii ukiita watu waweze kujadiliana mambo ya mbingu, hawana nafasi hiyo, kwa maana kila mtu anakuja kutetea dini. Mungu hajatupea nafasi ya kutetea dini. Unajua kuna kutetea, unaweza tetea dini karibu ifie kuliko kutetea Yesu umfie kama vile alivyokufia. Unajua ukitetea Yesu utatetea ukweli wote. Ukitetea dini utatetea ukweli wa dini yako. Lakini Yesu saa hii haiti watu waweze kutetea ukweli wa dini zao, anatuita tuweze kutetea ukweli uliomo katika maandiko yake na njia ya kujinyenyekeza. Na tukifanya jambo hilo, tutakuta ya kwamba tumemtukuza Mungu na jina la Mungu limeweza kutukuzwa badala ya kutukuza dini zetu ama kujitukuza sisi wenyewe kwamba tunajua kufundisha. Na ndiposa nafurahia ninapoona watumishi wa Mungu wengine ambao wanafundisha mambo mazuri, kama wanafundisha mafundisho mengi ambayo ni ya ukweli, ambao wafundishi kwa unafiki, hawatafuti fedha, hawatafuti nini, bali wanamwabudu Mungu, wanamuinua Mungu na kumuinua Yesu na ukweli wake. Na hiyo ndiyo kazi ambayo tumeweza kupewa. Kwa hivyo tunapoangalia tunaona ya kwamba hakuna mtu atakayeingia mbinguni na tabia yake. Tabia ni moja ambaye ni ya Yesu Kristo. Na ndiposa tunasema ya kwamba ni lazima tuwe na tabia ya Yesu, tukubali tabia ya Yesu ambayo inaonekana katika amri za Mungu. Ametuambia ikiwa mtanipenda mtashika amri za Mungu na kukubali kafara. Kuna mambo mawili maandiko yanatuambia hapa katika kitabu cha Ufunuo. Tusome Ufunuo. Ufunuo 14 mstari wa 12 inasema ya kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu au washishikao amri za nani? Za Mungu. Kwanza ni amri za nani? Za Mungu na imani ya Yesu. Si imani tu kuwa na, si kuwa tu na imani kwa Yesu, imani ya Yesu. Ni lazima tujivike hiyo imani yake. Si kuwa na imani tu kwake. Unajua kuna watu wanaweza sema mimi namwamini Yesu, alafu si kumwamini tu, ni lazima uchukue hiyo imani yake sasa uwe nayo. Na imani ya Yesu ilikuwa gani? Alitii amri za babaye. Pia nasi ni lazima tutii amri zake. Na tukubali hiyo kafara Mungu alitoa ya kumtoa mwanawe Yesu Kristo. Kwa hivyo tusipokubali kafara ya hiyo Mungu alitoa mwanawe Yesu Kristo, hatutaweza kupata wokovu. Haya, tusipokubali, tukikubali kafara na tena tukatae amri, then ni kuwa na imani ambayo haina matendo. Kwa hivyo ni lazima tumwamini Yesu, na kwamba tunapoamini Yesu tabia yake iumbike ndani yetu. Hebu tuone tunaposoma katika kitabu cha Wagalatia. Wagalatia 4 mstari wake ni wa 19 inasema ya kwamba vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Kwa hivyo Kristo ni lazima aumbike ndani yetu, kwa maana hiyo ndiyo tiketi ya mbinguni. Yesu anasema mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Kwa hivyo anaposema hivyo ni kusema tabia yake ni lazima iwe ndani yetu, kwa maana hatutasimama mbele za Mungu kwa ajili ya tabia zetu. Kwa maana nikisimama na tabia yangu na mwingine atasimama na tabia yangu yake, tutakuwa tumepotoka. Ndiposa unaona hata dini za hizi zinapigana, dini nyingi zinapigana. Kwa nini? Kwa maana Wajaluo wamekuja na tabia yao, Wakikuyu wamekuja na tabia yao, Waembu na Wabere na wale wengine wote wamekuja na tabia zao. Sasa kila mtu akitaka tabia yao iwe juu kuliko ile ingine, wanaanza vita. Lakini wangekuja wasimame wote, wakuje wamejinyenyekeza, waondoe kiburi cha tabia zao, wakuje wafundishwe tabia moja ya Mungu ama ya Yesu ambaye Mungu amejidhihirisha kupitia kwa mwanawe. Tufundishwe tabia hiyo ya mwanawe, tuwe na tabia moja ambayo ni ya Yesu na tujinyenyekeze atufundishe. Hakuna hata mmoja angeweza kupotea, hakungekuwa na vita kati yetu, bali tungekuwa tumeshirikiana katika tabia ya nani? Kujifundisha tabia ya Mungu. Na tunaposhirikiana kujifundisha tabia ya Mungu, tunasimamisha mtu mmoja ambaye ni Kristo akiwa ndiye kiongozi wetu, ambaye angetufundisha tabia ya Mungu. Kwa maana Mungu anasema ya kwamba hakuna mtu mwingine amefanya akiwa upatanisho kati ya yeye na sisi. Tunaposoma katika kitabu cha Timotheo 2 mstari wa 5, ukweli wa kwanza ule Mungu anataka tujue ni ya kwamba kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hivyo hakuna mpatanishi mwingine. Mimi siwezi nikakuja niwafundishe tabia yangu. Tabia yangu haina nafasi katika mbinguni. Lakini nikiwafundisha tumwendee Yesu, tupate tabia ya Mungu, hapo hapo tunakuwa na kibali cha kuingia mbinguni. Hapo hapo tunapata vazi la harusi ambalo litatufurahia, tutaweza kuwa tumepokea jambo ambalo liweza kupotea pale Edeni, ambalo Mungu aliweka ndani yetu, ambalo ni tabia yake. Kwa maana tuliona aliwaumba mwanadamu na sura yake na mfano wake. Tukaona sura haikupotea. Mungu macho yake alivyokuumba akiwa na macho, yeye ako na macho, lakini ile sura iliweza kupotea. Sura ama mfano, sorry, mfano uliweza kupotea. Kumaanisha ni ile tabia ya uungu. Ndiposa tumeona kwamba alituma mwanawe ili aje atufundishe tabia ya Mungu. Kwa maana hatuwezi tukaenda mbele kujidhihirisha mbele za Mungu tukiwa na tabia zetu ambazo tulipokea kwa mababa zetu. Hizo zote tunapoenda kwa Yesu zinaondolewa. Na ndiposa nilituambia kwamba hatuna budi, hatuna nini ya kutoa tena makafara ya kondoo, ati ni ya kuondoa dhambi fulani, hii ni ya kuondoa nini fulani, hii ni ya kumjijia Mungu. Hapana, tunamwendea Mungu kwa njia ya mwanawe Yesu Kristo. Tunaona katika kitabu cha Petero wa kwanza 1 mstari wa 18 inatuambia kwamba nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Kwa hivyo kwanza tunaondolewa mwenendo tulioupokea kwa baba zetu. Alafu bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba tunaambiwa kwamba naye amejulikana kweli tangu zamani kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu, ambaye kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu, akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Mkiisha kujitakaza roho zenu kwa kuitii kweli, hata kuufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki. Tunapokubali ile kafara ya kwamba tuliondolewa tabia zile tulipokea kwa baba zetu, hizo tuliondolewa. Hatuna budi kutoa ati hizi mbuzi ati tutolee wale waliokufa. Hapana, tunawatolea kwa nini? Ikiwa una dhambi ulifanya, pengine kuna mambo mlifanya hata ya kifamilia ambayo iliwakosea wale waliokufa, hauna haja ya kutoa hizo nini, enda kwa Mungu. Anasema ya kwamba mambo ambayo mlifanya kwa kutokujua kwenu katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari wa 17 na 19. Mtubu kwa nani? Kwa Mungu kupitia kwa Yesu. Tunapotubu anatusamehe, anatuondolea, yeye ni mwaminifu, anatuondolea dhambi zetu zote, hata ziwe ni za namna gani. Anasema katika kitabu cha Isaia 1:18, njooni kwangu, njooni tusemezane, hata dhambi zenu zinapokuwa ni nyekundu. Sasa ni dhambi gani yako unaona kama ni kubwa kushinda unyekundu, nyekundu, nyekundu? Hakuna. Kwa hivyo tunastahili tujue kwamba Yesu alitufia dhambi zote na hakuna kitu kingine tunastahili kutoa kama kafara ya kuweza kuondoa dhambi zetu. Tukifanya hivyo tunadhihaki Mungu, na badala ya kuondolewa dhambi zinakuwa mingi zaidi. Unakuta kwamba badala ya ile kafara zinatolewa na watu, hizo ni za kufanyia mashetani. Maandiko inasema kwamba ni mashetani yanafanyiwa, si Mungu.
Unaposoma katika kitabu cha Wakorintho 10 mstari wake ni wa 20, nasema ya kwamba sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani. Si hivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kumshirikiana na mashetani. Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Kwa hivyo zile kafara unakuta zinatolewa kwa mashetani. Watu wanafanya uhusiano wao na mashetani ili waache kunyanyazwa. Lakini wangemwambia Mungu, Mungu angewasikia bila kupitia kwa njia ile ambayo alitoa. Kwa maana anasema ya kwamba kipatanisho kati yetu na yeye ni Kristo. Kwa hivyo pia tunaenda kwa Kristo, tunapiga magoti, unamuomba Kristo. Anasema hakuna mtu ambaye atakayekuja kwake. Watu wanadhania kwamba Mungu ni katili. Wengine wanadhania kwamba ukifanya jambo Mungu anakutupa. Hakuna kitu kama hicho. Wewe unadhania kwamba wewe ukiwa na timu, wewe ni teammate ama wewe ni uko na timu yako ya kitu ya jambo fulani, alafu mmoja ajikwae, unamchukua unamtupa, ama unamshikilia, unaanza kumfundisha, unamuonyesha. Ikiwa mtu huyo hana shida, unaendelea kumshikilia mpaka apone ama apate nafuu. Sasa tunadhania kwamba sisi tuko na upendo kuliko Mungu, ya kwamba sisi ukiwa Mkristo na unampenda Mungu, unapojikwaa anakutupa. Hapana, Mungu si wa namna hiyo. Maandiko yanatuambia ya kwamba Mungu anaturudisha kwa upendo. Hata akikubali pengine tuteseke ili tujue, tuweze kuona ya kwamba tulifanya dhambi, anasema ya kwamba anatuadhibu kama vile mtoto anapoadhibiwa na baba yake kwa upendo. Unaposoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8, hata tunaona Waisraeli wakienda nyikani, alienda kuwaadhibu huko ili waweze kuwa na ile kiburi walikuwa nacho, waweze kiende chini, waweze kusikiliza sasa, waweze kumtii. Anasema ya kwamba nawe utalikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe, wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mavazi yako hayakuchakaa, wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40. Nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudio mwanawe, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivyo. Kwa hivyo pengine unaweza jikuta uko katika taabu, lakini hizo taabu ni za kukufanya uweze kurejea kwa Mungu, si za kukufukuza. Mungu si wa kutupa mtu ovyo ovyo. Ikiwa unampenda, anasema moyo wote ambao unatubu, moyo wote ambao unatubu, huo anausamehe dhambi. Unaposoma katika kitabu cha Zaburi 51 anasema ya kwamba 51 mstari wa 17, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliofunjika na kubondeka, ee Mungu hata udharau. Kwa hivyo hata iwe umetenda dhambi ya namna gani, sikiliza huu ujumbe na umrudie Mungu. Jinyenyekeze mbele zake, utasamehewa, utapata nafasi ya wokovu na atakurejesha tena katika njia zake. Usidanganywe na yule mwovu, ukae kwa uongo, ukidanganywa ya kwamba wewe ulipotea, ulikataliwa na nani? Mungu anasema hakuna mtu ambaye anaweza kataa isipokuwa yule ambaye amemkataa yeye mwenyewe. Hata Kaini mwenyewe, Kaini alipotoa kafara isiyofaa, Mungu alimwambia ungefanya vizuri, si ningekusamehe, ningekubali. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo 4, akamwambia ungefanya vizuri, si ningekukubali. Lakini sasa kwa maana dhambi inakutamani, yapasa ushinde. Pia nasi tumedanganywa ya kwamba tumekataliwa. Umekataliwa na nani? Mungu hawezi akakataa mtu isipokuwa wewe mwenyewe umkatae. Hata Nineve, Mungu anatumana ujumbe waende wajue kwamba wanaangamia. Lakini ni badala ya walipojinyenyekeza na kuonyeshana unyenyekevu, Mungu akawasamehe. Ni nani huyo anaweza kukudanganya kwamba una nafasi ya wokovu? Hakuna. Uko na nafasi ya wokovu, usipoteze nafasi yako ya wokovu. Shetani anajaribu kutufanya hivyo kwa maana yeye nafasi yake aliyokuwa amepewa aliipoteza. Mungu anafika mwisho, ametupea muda, si ya kwamba atakaa milele hivyo akituambia hivyo. Ndiposa hii ujumbe ya nyakati za mwisho inakuja ili ya kutuandaa, na watu wanadhihaki tu hizi ujumbe, lakini wakijishikilia dini zao, na huko ni jela wamefungwa na yule mwovu. Lakini tukichukua hizi jumbe ambazo tunasikiza nzuri, Zingine zinakuta kwamba zinatufundisha mambo ambayo ni kweli. Wewe fuatilia kwa maandiko uone kana kwamba ni kweli. Usipoona ni kweli, wachana nayo. Kwa maana maandiko yanasema ya kwamba ni lazima waenende kwa sheria na kwa ushuhuda. Unaposoma katika kitabu cha Isaia 8 mstari wa 20. Wasipoenenda kwa ushuhuda na sheria ama na vile Mungu anavyosema katika maandiko, mtu akikwambia kando na vile maandiko inavyosema, mwambie hiyo hapana asubuhi. Unaposoma katika kitabu cha Isaia 8 anasema hivi, hebu tusome. Kwanza anatukanya mambo ya kutafuta habari kwa wale ambao waliao kama ndege. Anasema ya kwamba na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai, na waende kwa sheria na ushuhuda? Ikiwa wasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba wasiposema neno hili, wasiposema kwa kupitia kwa neno hili, maandiko tuliambiwa kwamba ukweli ndio unatuondoa katika kifungo ambacho tumefungwa. Tunapojua ukweli tunaondolewa. Na anasema ya kwamba Mungu anatupeleka polepole, si lazima ujue ukweli mara moja. Unapojua ukweli wa kwanza kujua ni ya kwamba umjue Mungu na umjue mwanawe Yesu aliyemtoa, katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 3. Unapojua hiyo siri, kwa maana hiyo ni siri ya Mungu, kumuelewa mwanawe. Unapojua hiyo siri, unaingia sasa kwa njia ya wokovu. Kwa maana hiyo ingine ni Kristo atatufundisha. Ni Kristo anaendelea kutufundisha na kutufunulia. Wacha tuone kama ndivyo maandiko inavyosema. Kitu cha kwanza tunaambiwa ya kwamba kitu cha kwanza cha kujua ni kumjua Mungu na kumjua aliyemtuma. Hebu tusome tuone Yohana 17 mstari wa 3 inasema ya kwamba na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo tunapojua hiyo, tunaambiwa kwamba hiyo ni siri ya Mungu. Wakolosai 2 mstari wa 2 inasema ya kwamba ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upenda, wakapate utajiri wote wa kufahamu, kwa hakika wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Yaani Kristo ambaye ndani ya kwa hivyo tunajua kwamba siri ya Mungu ni Kristo. Tunapoijua hiyo siri ya Mungu, yani ni njia ile Mungu amepanga ya wokovu. Kwa maana tunaposoma katika kitabu cha Isaia 59 mstari wa 2 nasema ya kwamba mwanadamu alipoanguka dhambini palikuwa na gap, ama palipata mpaka kukawa sasa kumepata gap kati yetu na Mungu. Sasa hiyo gap ya kuturejesha tena kwa Mungu ni kupitia kwa mwanawe. Hana njia nyingine. Hauwezi ukatafuta njia yako mwenyewe uweze kupata wokovu. Ni lazima tukubali hiyo njia, na tusipokubali hiyo njia tupate kupata tabia ya mwanawe, hakuna kuingia mbinguni. Usindanganyike, si dini, si ukae kwa kanisa ati useme ya kwamba kanisa ndio itakupeleka mbinguni. Wengine wamekaa huko lakini imani wamenyang'anywa, hawana hiyo imani. Na tunaambiwa kwamba hata Yesu mwenyewe amekuja kutufunulia hivyo. Tunaposoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza 5 mstari wa 20, tunaambiwa kwamba Yesu ametufunulia kumjua yeye aliye wa kweli na mwanawe. Tunaposoma kitabu hicho cha Yohana 5 wa kwanza 5 mstari wa 20 nasema ya kwamba nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Kwa hivyo tunajua kwamba tumefundishwa na mwanawe kumjua Mungu wa kweli na kumjua yeye Yesu Kristo ambaye ni mwanawe. Kwa hivyo tunapojua hivyo tutaweza kushinda ulimwengu, kwa maana tumejua njia ya wokovu, si kuwekwa katika korokoro ama jela za ambazo watu wamewekwa za hii. Wanafundishwa vile watu wanataka mafundisho yao, mapokeo yao wenyewe, na ukienda kinyume na mapokeo hayo unatupwa nje. Lakini tumtetee Yesu, tutetee imani ya Yesu, tutetee amri za Mungu. Tunaambiwa kwamba sasa hakuna kitu kingine tunastahili kushikilia kama amri za Mungu, kwa maana hizo ndizo zinadhihirisha kwamba tumeokolewa. Tusiposhika amri za Mungu tunadhihirisha hatujaokolewa. Lakini tunaposhika amri za Mungu tunadhihirisha kwamba tumemkubali Yesu Kristo, tumekubali ya kwamba tumesamehewa dhambi zetu zile zilizotangulia zote, na sasa ametupa uwezo wa kuzishika amri za Mungu, kwa maana zimenakiliwa katika mioyo yetu. Tunaposoma katika kitabu cha Waibrania 8 mstari wa 10 inasema ya kwamba kwa maana hii ndio Ahadi nitakayofanya na wao ya kwamba nitazianakili amri zangu ndani ya mioyo yao. Kwa hivyo tunapokubali Yesu, yeye ni mwaminifu, anatuondolea dhambi zetu zile zote zilizotangulia za wazazi wetu, zilizo tulizopata kutoka kwa wazazi wetu, za kifamilia, hizo zote anatuondolea, na hakuna mtu ambaye anaweza kutuhukumu. Tunaposoma katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa kwanza, hakuna wa kutuhukumu, kwa maana yule ambaye alikuwa anaweza kutuhukumu ni nani? Ni Yesu. Na tumefanya upatanisho na yeye, na tunapofanya upatanisho na yeye ni kukubali hiyo kafara tu iliyotolewa na Mungu. Na baadaye anatufundisha amri zake, tunaendelea kuzishikilia, tunafundishwa tabia ya mbinguni, tunakuwa na tabia ya mbinguni, tunashirikishwa tabia ya uungu. Tunapokubali tabia hiyo tunashirikishwa. Unaposoma katika kitabu cha Petro wa kwanza, wa pili 1 mstari wa 4 inasema ya kwamba, tuanze 3, inasema tuanzie 3, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa haya ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kwa hivyo tunaposhirikishwa tabia ya uungu kupitia kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Tunaposhirikishwa tabia ya uungu, tunakuwa sasa tumevikwa vazi la kutuwezesha kwenda kuingia katika karamu ya harusi ya mwana kondoo. Na hiyo ndiyo njia ambayo Mungu ametengeneza peke yake. Tangu mwanadamu alipoanguka dhambini, hiyo ndiyo njia peke yake Mungu ametengeneza ya kutuokoa sisi kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo. Kwa hivyo usipokubali Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, wewe ni mpinga Kristo. Na hiyo ndio Wakristo wengi wamefanywa kuwa wapinga Kristo kwa kutokubali Kristo ni mwana wa Mungu, na kwa kutokubali Kristo alikuja kwa mwili, alizaliwa kwa mwili kama mwanadamu, wala si kuwa kama hakuja hapa akiwa Mungu. Kwa maana angekuja hapa akiwa Mungu, shetani angesema ya kwamba ameweza kushinda kwa maana ni Mungu. Lakini alishinda kama mwanadamu. Aliacha uungu wake, alikuja kama mwanadamu, akachukua namna ya mwanadamu. Kwa hivyo Mungu wetu aweze kutubariki, na tutaendelea kujifundisha mambo mengi zaidi, na pia nitakapopata chombo kizuri cha kuweza kunakili mambo vizuri, tuna mambo mengi ya kuweza kujifundisha, bali tuweze kukubali jumbe ambazo tunazosikiliza. Kwanza tusijihukumu, kwa maana kiburi ndicho kinafanya tuhukumu, kusema ya kwamba tunajua. Tunaposema tunaona Mafarisayo, unaposoma katika kitabu cha Yohana 9 mstari wa Yohana 9 mstari wa 41, tunaona ya kwamba Yesu aliambia Mafarisayo ya kwamba walijiona ya kwamba wanajua kila kitu, na kwa hivyo wakabaki wakiwa na dhambi zao. Kwa nini? Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi. Lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Pengine vile umekuwa umejua miaka hiyo yote si hivyo. Na ndiposa ni nafasi hii nzuri Mungu amefunua hizi jumbe unazozisikia. Msichukulie hivi hivi, bali ni wokovu kamili. Ndiposa unaona Mungu amechukua watu ambao wamejinyima, watu ambao wako tayari kupitia wale watakayopitia kwa ajili ya jumbe hizo. Wako tayari kujitenga na dini zao. Wako tayari kupoteza kile kitu wako nacho kwa ajili ya ujumbe huu wa milele. Kwa hivyo nasi tusichukue nafasi ya kucheza kama vile Mafarisayo walivyocheza wakapoteza. Saa hii tuko katika nyakati za mwisho. Utapata nini hata ukipata dunia yote alafu upoteze uzima wako? Hakuna kitu utapata. Kwa maana hata ukipata uzima wote, dunia yote iwe ni yako, alafu upoteze uhai wako, shida yako utapata nini? Utapata nini? Lakini tutakapokubali Kristo awe Mwokozi wa maisha yetu na tukubali hii njia ambayo pekee Mungu aliweza kuitengeneza ili tuweze kupata wokovu, tutaweza kupata wokovu na tutaweza kurithi ufalme wa mbinguni unaofanya haraka sana kuja. Mungu atuweze kutubariki na jina lake liweze kuinuliwa. Tupate kupata ombi. Mtakatifu na Mungu wetu ishie mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe na lihimidiwe. Ni asante kwa nafasi ambayo umeweza kunipea niweze kunena na watu ambao unawapenda sana, na ndiposa umewafikishia ujumbe huu ili waache kudanganywa na ile mwovu ya kwamba nafasi yao ya wokovu imeweza kupita.
Watakapojinyenyekeza kwako, unasema ya kwamba hakuna roho ambayo inakuja mbele zako ikiwa ambayo imepondeka, unaitupa nje, bali unaisamehe dhambi, hata iwe ni dhambi ya namna gani, hata iwe ni dhambi ya kuabudu miungu mingine, wewe hakuna dhambi ambayo huwezi ukasamehe. Na kwa hivyo Mungu wa neema, tuweze kukategorize dhambi ya kwamba hizi Yesu alikufia, hizi ni za mbuzi, hizi ni za nini? Hapana. Wewe umetupea njia moja tu ya wokovu ambayo ni mwana Yesu Kristo. Na hakuna mtu ambaye atakuja kwake uweze kumtupa nje. Na hakuna atakaye kuja kwake aweze kuondolewa mikononi mwake, kwa maana wewe ni mkuu kuliko nguvu zingine zote. Kwa maana nguvu zingine zote ziko chini yako. Tuwezeshe kwa neema yako, na ili Mungu wa neema pia nasi, hata mimi mtumishi wako mdhaifu, nikubalike mbele zako. Kwa maana hata mimi sistahili, nastahili kuendelea kutakazwa na jina la mwanao Yesu Kristo, ili kwa neno lake niweze kuimarika na kujua yaliyo kweli zaidi, utakapoendelea kunifunulia kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Tushikilie na utuondolee kiburi na majivuno, ili tujifunze kwako, kwa maana wewe ni mnyenyekevu na mpole wa moyo. Ni asante Yesu kwa vile ulijitoa na ukakubali kutoa kafara ya damu yako kwa ajili ya dhambi zetu. Hebu Mungu wa neema aweze kukubali wasikilizaji hawa na waweze kujua yaliyo kweli na kuja katika njia zako na kujifunza kwako kupitia kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amina.